Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limelaani matumizi ya silaha nzito katika maeneo yenye wakazi wengi nchini Sudan. Kwenye ripoti yake iliyotolewa jana Alhamis, Mohamed Osman, mtaalamu wa shirika hilo nchini Sudan, amesema kwa kutumia zana nzito katika maeneo ya raia, pande zote za kivita zinazohasimiana Sudan zinaonesha kutojali maisha ya watu. Shirika hilo limelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhakikisha usalama wa raia na kuwajibisha wale wanaohusika na mgogoro huo. Kando ya hayo ni kwamba mapigano makali yalishuhudiwa jana katikati ya mji mkuu Khartoum, huku kila upande ukionekana kutaka kuchukua udhibiti wa mji mkuu. Umoja wa Mataifa unawashinikiza majenerali wanaohasimiana nchini humo kuhakikisha usalama kwa misafara ya magari ya misaada ya kiutu